Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye alituumba. Alhamdulillah, leo tuko hai. Namshukuru Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala amenileta hapa leo, na niko na mada kidogo tunataka niizungumzie kati ya Yesu na Muhammadi. Hasa kwa hiyo kwanza sitaanza mada. Sisi tukasema kwenye YouTube na kwenye WhatsApp tuulizeni maswali, lakini siku moja msichana ule kaniona mimi nasoma Bible, akaniuliza, wewe ni Muislamu alafu mbona unagusa hii kitabu? Hasa ule msichana, sikia sasa, hii ni jibu wako. Mimi nimekwambia kwenye YouTube jibu yako nitaweka, na leo hii nakupatia jibu yako, sikia vizuri. Kaniuliza hivyo, jibu yake ni nini? 3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani inasema mwalimu, kitabu ambacho kisiokuwa na shaka na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Naam, safi, ndiyo, safi.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu kwa haki
Hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu kwa haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, endelea.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, yani Muhammad yaliyokuwa kabla yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia,
na ameteremsha
na ameteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala Taurati.
Taurati na
Taurati kitabu ya nani? Kitabu ya Musa. Taurati kitabu ya nani? Kitabu ya Musa.
ya Musa na Injili,
Endelea. Na Injili ambao ni wa Kikristo sahihi wanatumia, wanayotumia
kitabu cha aliyopewa Nabii Yesu
aliwapewa na nani? Na Isa. Sasa wewe msichana utazame na usikilize vizuri, na usikilize vizuri. Ile andiko ni andiko yako, nimekupatia jibu yako ile. Yaani na Yesu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala Injili ameteremsha wa nani? Injili kitabu ya nani?
Ya Yesu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na hii nani amewateremshia?
Allah.
Na ameteremsha na nani kitabu yake? Al-Qur'ani.
Al-Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Na Qur'ani kitabu ya nani? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa nimetoka na Yesu, dini yao ni moja na Mungu wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Wakristo waamini. Wengine wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu, wengine wanasema Yesu ni Mungu, na wengine wakafiri wanasema eti Muhammad ni Mungu wa Waislamu. Leo jueni sasa, Muhammad sio Mungu. Muhammad ni kama sisi binadamu, lakini wao wawili ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani 48:29, soma hiyo.
Inasema mwalimu, Muhammad
Safi. Sallallahu alaihi wasallam Sasa sikieni, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi, Muhammadi, Muhammadi.
Ni Muhammad
Rudia tena. Sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammadi ni mtume, sio Mungu. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Muhammad ni nani? Waislamu nabii. Na Yesu tutaingia kwake sasa. We Yesu, leo tumekaa mahakamani, tunataka ushuhudu,
Conclusion.
tunataka kushuhudia. We Yesu, tunasikia mara unaambiwa wewe ni mwana wa Mungu, mara hiyo
Waibrania 3:1 inasema mwalimu, Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume,
ndiyo. Naam, safi. Nani? Mtafakarini sana mtume.
mtume, yaani kuhani mkuu wa muungamo wetu Yesu.
Endelea. Nani? Yesu kasema sasa kesi nimeshamaliza na leo nataka natoa nani jibu yetu nani? Yesu.
Yesu mtume.
We Yesu ni nani sasa? Bado ile ni Biblia tu, bado sijagusa Al-Quran Al-Karim, kitabu cha utukufu. Hebu nisomee Qurani 19:30, piga hiyo.
Naye Isa aliposema, hakika mimi Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Safi. Nani? Yesu kasema hakika mimi Isa. Ibn Maryam, sisi Waislamu tunasema Isa, Wakristo wanasema Jesus, wengine wanasema Yesu, Yeshua.
wengine wanasema Joshua.
Sasa Yesu anathibitisha kwenye Qur'ani, anasema hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jibu ni yenu ile sasa.